Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mambo vipi? Uko poa? Hope uko poa, si ndio? Nikukaribishe kupitia YouTube channel yetu kama kawaida, tuendelee kupeana zile info zote ambazo zinakuwa zimejili. Ronaldo, Neymar, Messi, Legend, Kardashian, Kanye West wote wameweza kumlilia Bryant. Jiji la Los Angeles limekumbwa na msiba kufuatia kifo cha Kobe Bryant katika ajali ya helikopta iliyotokea Jumapili siku ya jana. Kifo cha mchezaji huyo wa mpira wa kikapu aliyefariki na binti yake Gianna kimewashtua watu wengi waliokuwa wanamfahamu, hususan watu maarufu. Ndiyo, sehemu mbalimbali duniani wote hilo wameweza kulipata na kiukweli wameweza kusikitika sana. Lakini miongoni mwa watu hao ni pamoja na waigizaji Christine Teigen, John Legend ambao ni mtu na mkewe. Vile vile bidada Khloe Kardashian aliyekuwa na uhusiano na mchezaji wa club aliyekuwa na uhusiano na mchezaji wa karibu na Bryant aitwaye Lamar Odom alikumbwa na mshtuko mkubwa na kifo hicho, ambapo yeye na dada yake Kim Kardashian, mama yao Kris Jenner walielezea masikitiko yao kwa kifo cha nyota huyo na binti yake. Star wa mziki pia Kanye West ambaye pia ni mme wa Kim Kardashian alisambaza kwenye mitandao picha yake na Kobe Bryant waliopiga wakiwa pamoja siku za nyuma. LeBron James akimwaga machozi. Mastaa wengine walioomboleza kifo hicho ni waimbaji Bruno Mars, Pink, Lizzo pamoja na Ciara. Mwimbaji Mariah Carey na mtunzi wa vitabu Stephen King ni baadhi tu ya watu maarufu duniani walioshiriki katika kuomboleza kifo hicho cha Bryant ambaye alikuwa nyota wa timu ya Lakers kwa miaka 20. Mchezaji Neymar alifunga huyu Neymar pia alifunga mabao mawili kwenye mchezo kati ya PSG dhidi ya Lille. Neymar alionekana kuyaelekeza magoli haya kwa Kobe Bryant aliyefariki muda mfupi uliopita kwa ajali hiyo ya helikopta. Lakini Neymar pia alionekana akionyesha ishara ya namba 24 kwa kutumia vidole vyake kabla ya kumalizia kwa ishara ya kumwombea Kobe Bryant. Baadhi ya ujumbe uliotumwa na mastaa wa watu mashuhuri kuhusiana na kifo cha mwanamichezo huyo duniani umekuwa ni mwingi sana, na watu wamekuwa wakitiririsha jumbe zao kuhusiana na kusikitishwa basi na msiba huu mzito kabisa, akiwemo Mariah Carey "In shock right now, RIP Kobe" ameandika hivyo, lakini Stephen King pia ameandika "Kobe gone, no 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 no." Lakini pia ambaye wameweka kule ni wakina Messi ambao pia na wenyewe wameweka caption zao wakionyeshwa kabisa kusikitishwa basi na msiba huu mzito kabisa wa Kobe Bryant. Nikukaribishe kusubscribe, kulike na comment pia video zetu ili tuendelee kupeana zile info zote ndani ya muda muafaka kabisa bila kupoteza wakati. Niseme asante na karibu.